Watu wanane wa familia moja akiwemo naibu mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Malindi iliyoko kaunti ya Kilifi wamefariki kwa kuteketea moto katika nyumba yao iliyoko ndani ya shule hiyo. Haijabainika moto huo wa usiku wa manane ulisababishwa na nini.
Kulingana na mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Malindi, moto ulianza usiku wa manane katika nyumba anayoishi naibu wake ndani ya shule hiyo wakati walipokuwa wamelala, na ni kelele zilizomwamsha zikifuatiwa na mlipuko. Wanafunzi walioamshwa na mwalimu mkuu walishindwa kuzima moto huo kabla ya kufika kwa gari la kuzima moto ambalo pia halikuwa na maji ya kutosha. Watu wanane wa familia hiyo akiwemo naibu mwalimu mkuu Kilatia Kituku, mkewe Regina Ndaka na wanao sita wakati wa umri wa mwaka mmoja na miaka 13 wamethibitishwa kufariki. Watoto wawili waliokuwa wameokolewa walifariki walipofikishwa hospitalini kufuatia moshi mkali.
He used to stay outside. But I've been trying to call all his mobile numbers and it's like none is responding. They are all out of reach.
Moto huo ulichukua muda wa masaa 9 kabla ya wafanyikazi wa shule na wanafunzi kufaulu kuzima. La kuhuzunisha zaidi ni kuwa mwalimu huyo na familia yake walihamia ndani ya shule hiyo wiki jana tu, siku ya Jumapili. Maafisa wa ujasusi waliothibitisha kutokea kwa moto huo wanafanya uchunguzi kubaini chanzo cha moto huo unaoshukiwa kusababishwa na hitilafu ya nguvu za umeme.
Tumeamkia pale kuona kama kuna ushahidi tunaweza pata. Polisi wamesecure the scene. Now it's a crime scene na tumeacha wakifanya uchunguzi ndio waweze nini, wameanzisha uchunguzi ndio tuweze kuona kama tutajua kiini.
Agnes Penda, KTN Leo.